Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9.
Ikiwa ni siku nyingine tena, nikukaribishe mtazamaji katika kipindi pendwa kabisa cha Jitambue na 4A9. Ni kipindi ambacho kinakujia hapa hapa TR4 Media. Lakini pia ni kipindi ambacho mimi na wewe tunapata nafasi ya kujitambua. Tunajitambua katika nyanja mbalimbali, kiafya, matibabu, bila kusahau masuala ya kijamii kiujumla. Kama kawaida, naye kuongozea kipindi hiki ni mimi Aisha Salum, lakini pia bado tupo na TR Msigwa na bado tutaendelea kuwa na TR Msigwa katika kipindi hiki cha Jitambue na 4A9. Tuna kila sababu ya kuwa na TR Msigwa kwa sababu yeye ndiyo mtafiti na ndiye aliyefanikiwa kuvumbua dawa ya 4A9. Ni dawa ambayo inatibu magonjwa sugu, lakini pia ni msaada kwa wale wenye tatizo la virusi vya ukimwi. Nikusihi kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi tamati. Lakini pia kwa wewe ambaye unatumia mitandao ya kijamii, unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii. Facebook unatupata kwa jina la Twalibu Msigwa, Instagram unatupata kwa jina la 4A9_jawabu_sahihi. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu TR4 Media. Habari yako TR Msigwa?
Namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Buheri wa afya kabisa. Alhamdulillah. Kama kawaida katika Jitambue na 4A9, mtazamaji anatarajia kusikia vitu vingi sana ambavyo anapata nafasi ya kujifunza. Kwa kuanza kabisa, tumezoea kumsikia TR Msigwa akituambia 4A9 ni dawa pia ambayo ina msaada kwa mtu mwenye tatizo la virusi vya ukimwi. Kuna utofauti kati ya mtu mwenye virusi vya ukimwi na mtu mwenye ukimwi? Na kama kuna utofauti, vipi msaada wa huyu mtu ambaye ana ukimwi? Ndio ameshachelewa au?
Swali lako silielewi vizuri, lakini ninachoweza kusema ukimwi na virusi ni tofauti sana, ni vitu viwili tofauti. Sisi tumefanikiwa kutengeneza dawa yenye kusaidia mtu mwenye ukimwi, inamsaidia mtu mwenye virusi. Ukimwi kwa tafsiri ya magonjwa nyemelezi ndio haya magonjwa ambayo miguu kuwaka moto, kuishiwa nguvu, kupata tatizo la kwenda chooni kila wakati na kadhalika, kifua, TB, bakteria. Haya ndio yanaitwa ukimwi kwa sababu mfumo wa kinga unakuwa umepoteza mwelekeo. 4A9 huku inasaidia, na 4A9 inapunguza virusi na hatimaye unaweza ukaenda kuangalia viral load ukakuta zero, kwa maana ule mzigo uliokuwa ndani ya damu unaondoka kwa kutumia dawa ya 4A9 na hatimaye yule mtu anakuwa yuko salama. Kwa hiyo 4A9 si msaada kwa mtu tu ambaye mwenye virusi au si msaada tu kwa mtu ambaye mwenye ukimwi. 4A9 ni msaada kwa watu wenye matatizo tofauti tofauti. Narudia kauli hii kwa maana tulisema hata kwenye vipindi vyetu tulichoweza kufanikiwa ni watu wenye magonjwa tofauti tofauti kupata mafanikio makubwa baada ya kutumia dawa ya 4A9. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tuna hakika nalo, tumelifanya vizuri na linaleta tija. Ndiyo maana mataifa mbalimbali wananipigia simu baada ya kuona ushuhuda wa watu wenye magonjwa tofauti tofauti wamepata mafanikio makubwa baada ya kutumia dawa ya 4A9.
TR Msigwa, tuangalie katika upande wa majipu. Mtu anakuwa ameshakariri bana, mimi kila mwaka na msimu wangu wa kuugua majipu. Yaani majipu iwe isiwe lazima yanitokee. Na wengi wetu tunafahamu kwamba mtu akitokewa na jipu anahisi labda wengine tunaamini ni mchafuko wa damu. Kwa upande wako hilo unalizungumzia?
Inategemea na uhakika wa kile unachokizungumza au unachokifanya. Kwa mfano mimi binafsi nina allergy na wembe. Nikitumia wembe lazima nitapata jipu.
Kwa hiyo unaweza ukasema kila mwaka fulani nina tatizo fulani, kumbe unakuwa umetumia kitu ambacho kinasababisha wewe kupata kile kitu ambacho unakipata baada ya kutumia wembe au kitu kingine ambacho ni muhimu zaidi katika, yani kitu kinaweza kikakuletea tatizo ambalo likakufanya ukariri, mbona kila mwezi Disemba mimi napata kitu fulani. Lakini ni moja ya mchafuko wa damu na vitu vinginevyo vinapelekea mtu kuwa na majipu katika mwili wake.
Naam, tukiangalia katika familia zetu za Kitanzania, tukiangalia katika upande wa vijijini, elimu kuhusiana na ugonjwa huu wa virusi vya ukimwi imefikiwa kiasi gani? Kwa sababu mtu anaweza akatoka mjini kijana, na tunajua vijijini wakimuona mtu katoka mjini wanamuona bosi kweli kweli. Kwa mfano kijana katoka mjini kaenda kuoa kijijini. Vijijini hawana ile elimu labda tuseme ya kutosha kuhusiana na ugonjwa huo. Hapo ikoje?
Unaweza ukadhani wanaoishi wote mjini wana elimu. Ni dhana ambayo sio sahihi. Wanaoishi mjini asilimia kubwa uelewa wa virusi vinavyoleta ukimwi ni mdogo sana. Ndiyo maana takwimu inaonyesha kila mkoa kuna ongezeko kiasi fulani la maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Hili ni kitu ambacho kipo na kinaendelea kuwepo. Kitu cha msingi, mtu mwenyewe anatakiwa kuwa makini ili aweze kujikinga na kumkinga mwenzake ili asipate maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Lakini msingi mkubwa ni mazingira kama vile magereza, sehemu za ulevi ulevi zile, umaskini, mazingira duni yanakufanya usipati wakati wa kutathmini, kumtathmini mtu, huyu mtu ana tatizo gani. Kutokana na mazingira. Mimi niliwahi kwenda Nungwi, niliwauliza wakina mama wanaovua pweza. Nimewahi kujua kumbe wakina mama wanavua pweza, nilijua Nungwi. Wakina mama watuambia, baba, kinachotufanya sisi tuambukizwe ni maisha magumu. Mume anatoka anakwenda Tanga kwenye kuvua, anavua anakwenda mpaka Tanga, anakaa miezi 3 mpaka 6. Anaporudi anarudi kavaa suti na hali iko vizuri. Sisi mazingira yetu sio mazuri, sio rafiki. Kwa hiyo inalazimika tuanze mahusiano naye kwa sababu tu ya kipato chetu si kizuri. Na huwezi kumwambia bwana tukapime wakati ni mumeo, na yale mazingira yanakufanya usiwe na maamuzi sahihi katika kile kitu ambacho unachokifanya. Kwa hiyo kukosa elimu ni tatizo, lakini umaskini ni tatizo zaidi ambalo linawakabili walio wengi. Leo ukiona Sinza tu hapa, dada zetu wengi wako pale barabarani, sidhani kama wanapenda ile biashara. Lakini wafanyeje? Hawana njia nyingine. Kuuza vitumbua hawezi, si kusuka nywele hawezi. Na wewe ukianza leo kusuka nywele, kesho mwenzako pale anaanza kusuka nywele.
Aha, soka.
Kwa hiyo mnajikuta mko kwenye foleni watu zaidi ya 10 katika kazi hiyo hiyo moja. Ndio maana mnaanza kuambia huyu si nyota yake, huyu si mchawi, huyu si nini. Ni kwa sababu ya mazingira sio rafiki. Kwa hiyo mtu anaamua kwenda kukutana na mtu ambaye hajui familia yake, hajui historia yake, hajui chochote, ni kwa sababu ya umaskini tu. Anaona nikipata ile 10,000 itanikimbilia kwenda kusaidia mimi na kizazi changu na familia yangu, wakati kumbe ile 10,000 ndo inakuangamiza katika safari ya maisha yako.
Naam, TR Msigwa, tunaona katika kila taifa kunakuwa na mwakilishi wa nchi nyingine, yani kwa mfano tunazungumzia mabalozi. Ushirikiano wenu watu wa tafiti na kufanikiwa kuvumbua dawa mbalimbali zitokanazo na mitishamba, ushirikiano wenu na mabalozi ambao wako nje kama balozi wa Tanzania ambaye yuko nje labda Marekani, katika kusaidia kueneza au kuwashawishi kwamba kuwaaminisha watu kwamba Tanzania wanaweza wakafanya kitu hiki na kikawa na msaada hata kwa mataifa mengine, hasa hasa katika kutangaza dawa za nyumbani kama vile wanavyofanya juhudi ya kutangaza Kiswahili hivi.
Kila mtu ana mtazamo wake na malengo yake na makusudio yake katika safari ya maisha yake.
Mimi kama TR Msigwa ninajitahidi sana kufikiria ni namna gani tunaenda na uhusiano wa taifa fulani na taifa fulani. Lakini kila mtu Mungu kampa ule upeo wake. Ninavyowaza mimi si mwingine atawaza hivyo. Kila mtu anawaza katika mazingira ambayo ni tofauti tofauti. Lakini ni njia nzuri ya kukutana na mataifa mengine ili muone namna gani unabadilisha taaluma yako kuipeleka sehemu nyingine. Lakini kikubwa, wenzetu wengi huwa hawaamini kutokana na historia za nchi za Afrika zilivyo. Wakikuona umetoka Tanzania, umetoka sijui labda Kenya, Uganda, kuna nchi kidogo ukisikia umetoka wanaona huyu anaweza kufanya kitu fulani. Hilo sisi ndio maana tuliona ni vizuri tupeleke ushuhuda ili tuanze kuonesha tofauti kwenye dunia, kwenye YouTube, namna gani tuko tofauti na watu wengine, ili kuwasaidia hata unapokwenda kukutana nao unaambia hebu tembelea mtandao wetu, hebu angalia watu tofauti tofauti walivyopata mafanikio. Lakini watu wengi hawaamini kutokana na tabia za Kiafrika, naona tu huyu ndio wale wale. Kwa hiyo ni moja ya kumfanya mtu asiwe makini na nyie, lakini si sababu ya kushindwa kuendeleza harakati na mbinu za kufanya taaluma yako ijulikane katika taifa lingine.
Hapo hapo, kwa mara ya kwanza umeshapata usajili wa dawa ya 4A9 kila kitu. Kwa mara ya kwanza katika kusambaza dawa hii, ulivyofikia hatua ya kusambaza katika mataifa mengine, kuna vikwazo gani ambavyo ulikutana navyo? Kama vile mtu akisikia, huyu katoka Tanzania, Tanzania hamna kitu.
Kwanza sisi tumeanza kujulikana nje ya Tanzania ni kabla hata usajili. Tumeanza kupeleka taarifa katika mipaka ya Tanzania kabla usajili, Malawi, Zambia na nchi zingine nyingi ambayo tumekwenda kabla usajili. Tulikosa soko kwa sababu tulikuwa tunaulizwa kwa nini nchi yako haijasajili hiyo dawa. Lilikuwa ni swali ambalo jibu lake lilikuwa ni gumu kulipata vizuri. Kwa hiyo hilo nalo lilikuwa ni tatizo kubwa sana kwetu. Kwa hiyo ikalazimika tutulie mpaka pale utaratibu za sheria zitakaporuhusu kutambulika rasmi. Sasa baada ya kutambulika rasmi tunaona hapana, tuanzishe utaratibu mwingine. Tusiwe sisi wazungumzaji sana, tuache hali iweze kusema yenyewe, hali iweze kusema yenyewe. Kwa hiyo ile ndio kitu ambacho sasa tunakifanya, namna gani tunapeleka mtazamo tofauti. Mtu wa moyo, mtu wa sukari, mtu wa virusi, mtu wa kadhalika anaweza kuzungumza namna gani amepata mafanikio baada ya timu yetu kwenda kuwahoji, kuzungumza nao. Hii italeta mapinduzi ya kifikra, lakini vile vile itaonyesha ubora wa dawa ni uko kiasi gani katika kupambana na matatizo mbalimbali katika safari ya maisha. Kwa hiyo nafikiri hilo ndio jambo ambalo tunakwenda nalo na tunakwenda nalo vizuri zaidi.
Naam, mtazamaji wa TR4 Media, kama ndio kwanza unajiunga nasi, bado hujachelewa. Kipindi ni Jitambue na 4A9. Tupo katika mwendelezo wa kipindi hiki, ni kwa namna gani 4A9 imekuwa ni msaada kwa matatizo mbalimbali. Nikusii tu endelea kutufuatilia TR4 Media, lakini pia tembelea katika mitandao yetu ya kijamii. Facebook unatupata kwa jina la Twalibu Msigwa, lakini pia Instagram unatupata kwa jina la 4A9_jawabu_sahihi. 4A9 jawabu sahihi. Bado tunaendelea, nikusii endelea kuwa nasi, utapata mengi ya kujifunza kuhusiana na masuala ya afya, matibabu na masuala ya kijamii. TR Msigwa,
Yep.
mtu anaposema au tunapozungumzia kutumia dawa maisha, tafsiri yake ni nini?
Waliosema hivyo hawakuwa wapumbavu. Wana kila sababu ya msingi ya kusema hivyo. Na anayesema haiwezekani kutumia dawa maisha naye hakuwa mpumbavu. Ana kila sababu ya msingi naye kusema hivyo. Kwa hiyo kinachotusaidia ni lazima katika safari ya maisha kuwe kuna mitazamo tofauti. Na ndio sifa ya Mungu. Sifa ya Mungu, wewe unaelewa vingine, mimi naelewa vingine. Mimi nina mtazamo huo, wewe una mtazamo huo. Tukivumiliana, tukielekezana, tukiishi pamoja, tuko na mitazamo tofauti tofauti. Mitazamo inaonyesha uwezo wa kufikiri uko tofauti. Uwezo wangu wa kufikiri na uwezo wa mtu mwingine unakuwa uko tofauti. Yule anayesema virusi hawana kinga, Hawana tiba, lazima mtu ale dawa katika maisha yake yote. Ana sababu zake, ana uelewa wake. Mimi TR Msigwa anasema haiwezekani mtu kula dawa maisha yote. Nina sababu zangu, nina uelewa wangu. Na Mkristu anakwenda kanisani, Muislamu anakwenda msikitini, lakini kuna wakati Mkristu haendi kanisani, kuna wakati Muislamu haendi msikitini. Unajiuliza ni kwa nini? Binadamu anataka kitu aone tija yake. Akiona tija yake utaona anafanya. Akiona tija yake ni ndogo anaweza asifanye, au amechanganyikiwa tu na stress za maisha yake anaweza asifanye vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ni watu wawili wanaosafiri katika maisha na kila mtu ana mtazamo wake na uelewa wake, na ni mbinu tofauti tofauti za kumfanya huyu mtu aendelee kuwa ni muumini, na huyu mtu anasema hapana, huyu mtu hawezi kuwa muumini wa miaka yote na katika muda wote. Kwa hiyo ni mitazamo tu, na kila mtu hakosi watu wake. Huyu anasema kula dawa maisha na wafuasi wake, na huyu anasema usile dawa maisha na wafuasi wake. Katika nchi za Afrika lazima tuishi hivyo, na bahati mbaya au nzuri, nchi nyingi za Afrika zinakufanya usiwe huru kueleza ule mtazamo wako na msimamo wako kwa sababu ya maslahi ya mtu mwingine au maslahi ya watu wengine. Kwa hiyo Afrika itapofikia sehemu ina waacha raia wao huru, kuna vitu vingi sana vinawezekana vikapata jawabu ndani ya Afrika kama mifumo itakuwa mizuri katika safari ya maisha.
Hapo hapo, yani kwa mfano tumefikia hatua, unajua kuna mtu anaweza akafanya kitu, kuna muda anasema sasa basi. Kwa mfano Waafrika wakawa na msimamo na kuamua kusema sasa basi, tunaacha kuishi kwa kufuata vya wenzetu, sasa tunarudi katika kupambana na masuala ya asili yetu. Unaliona wapi bara la Afrika?
Hakuna kisichowezekana. Linaweza ikatokea na ni muujiza wa ajabu sana. Waafrika hawawezi kuwaza hivyo, na kwa sababu ya roho mbaya tu na mtazamo finyu. Hakuna sababu ya msingi Afrika kutegemea wazungu, hakuna sababu. Lakini kinachofanya kuwa hivyo ni sisi wenyewe wa Afrika hatupendani, hatuthaminiani, hatuheshimiani. Hii ndio sababu tunaendelea kuwa tunagawanywa na mataifa ya kimagharibi. Bado mataifa ya kimagharibi wanaamini wanaweza kurudi Afrika tena kwa mara nyingine, kwa sababu Afrika wenyewe hawapendani, hawaheshimiani, hawathaminiani, hawana ndoto zao. Ni kwa sababu ya roho mbaya na mitazamo finyu. Kwa hiyo ukisema Afrika inaweza ikasema sasa basi, kwa taaluma gani mlokuwa nayo ambayo inaweza ikawaongoza nyie kama Waafrika? Kwa sababu ukitizama asilimia ya vitu 90 hamkutengeneza nyie, wametengeneza wenzenu, na nyie mmekuwa ni watumwa wa kusapoti mawazo ya watu wa wengine. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema mnajitegemea wakati akili yenu ni tegemezi. Unajua Waafrika wengi ukimtizama mtu ana PhD, ukimtizama mtu ana master, unamwona kabisa huyu akili yake ni tegemezi, yani si hayuko huru kiakili. Lakini unaona anaongea neno moja la Kitanzania, neno moja la Kiingereza, lakini unamwona kabisa hayuko huru kiakili. Kwa hiyo ni ngumu sana Afrika kusema inajitegemea kwa sababu hatutaki kuheshimiana, hatutaki kuthaminiana, hatutaki kupendana, hatutaki kuonesha sisi ni watu huru kiakili. Sisi daima tunadhulumiana, tunanyanyasana, tunakandamizana, kwa hiyo tunadharauliana. Wewe unaweza ukagundua kitu, kuna mtoto mmoja amegundua mashine lakini ya kufua umeme, watu waambia bwana, hii sio ya kitaalamu. Sasa unajiuliza, lakini unakosa kwa sababu gani? Unajua ni choyo, nafsi dhaifu, mitazamo dhaifu. Kwa nini asiwe yeye? Kwa nini uwe wewe? Hili ndio linawaharibu wa Afrika mpaka leo wanakuwa ni watumwa wa watu wa kimagharibi. Leo kwenye mabarafu kule kuna nini cha maana? Lakini tizama, Mtanzania atatoka Tanzania ataenda kukata majani Uingereza, ataenda kulea wazee Uingereza, ataenda kufanya vitu ambavyo angevifanya hapa. Ni kwa sababu mitazamo yetu ndio iko hivyo. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema Tunaweza kusimama kama Waafrika, lakini nitaona Afrika itabadilika na itakuwa nchi bora zaidi kama tutaamini, tutajisahihisha kuwa njia tunayokwenda sio sahihi, inabidi tuchukue njia fulani ambayo ni sahihi zaidi kwa mustakabali wa maisha yetu. Wazungu watakuja kutufanyia kazi hapa kwa sababu wao hawana kila kitu, wanategemea Afrika. Lakini mitazamo ya wasomi wa Afrika, na ndio maana wanashindwa kuzalisha ajira, wanashindwa kuzalisha vitu vya maana, ni kwa sababu mitazamo ni ya kibinafsi zaidi kuliko mitazamo ya kizalendo. Ni mitazamo ya umimi kuliko mitazamo ya taifa. Kwa hiyo ukiona taifa la namna hiyo kupiga hatua itakuwa ni ukasuku tu, ni maneno, lakini uhalisia unakuwa haupo.
Kwa mfano mtu anaumwa malaria, kaenda hospitali kama kapewa mseto au vipi, katumia kapona. Kwa sababu ameshajua malaria ina dawa, basi yeye ana mawili, anaweza alale na neti au asilale na neti. Sasa tuchukulie mfano mgonjwa kaja anahitaji dawa ya virusi vya ukimwi, ameanza kutumia dozi, amemaliza starehe za ujana hivyo kupita huku na huku, katumia ile dawa kamaliza, labda kakaa muda wa mwaka, yuko vizuri kabisa. Lakini katika pitapita, kwa bahati mbaya akapata tena lile tatizo. Anavyokuja kwako we, mtu wa hivyo unamweka katika kundi gani? Au kwa sababu wewe, kwa sababu una yeye anatoa hela na yeye ndio mwenye shida, anahitaji dawa, wewe utaangalia katika masuala ya kibiashara au pia utaangalia na kaubinadamu kidogo?
Kwanza nifurahi unazidi kuonesha namna gani umakini wetu ni mdogo. Lakini mi bado nasisitiza kwa mtazamo wangu, kinachoidhuru Afrika ni umaskini. Umaskini unakufanya usijitambue na usimtambue mwenzako. Kwa mfano, unasema kuna dawa ya malaria ya dozi ya wiki moja. Lakini malaria inatokana na nini? Inatokana labda na mbu na kadhalika na mazingira. Wewe kama hukuwa makini, tafsiri yake utazidi kumneemesha yule ambaye yeye anatengeneza dawa ambayo wewe lazima uinunue. Kwa hiyo umakini wa muhusika ndio chanzo kizuri au ndio njia nzuri ya kumfanya yule anayetengeneza dawa awe na kikomo. Lakini lazima uzingatie kitu kimoja kama mtengeneza dawa. Lazima utoe elimu kwa sababu udhaifu wa mtu isiwe ndio sababu ya wewe kuneemeka. Lazima umuelimishe, umuoneshe madhara ya kutolala na neti, umueleze madhara ya uchafu. Sasa wewe umetoa jitihada zako kuhakikisha unamsaidia. Yeye sasa kama hakuthamini hilo, akirudi kwa mara nyingine inakuwa hiyo ni adhabu sasa, kwa sababu unamuona ni mtu ambaye umemwelimisha madhara ya kutompima mtu, kutokana mtu vizuri na kujikinga. Sasa yeye kutokana na uelewa wake na akaenda tu ovyo akakutana na matatizo. Kwa hiyo ni lazima kuwe kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza kuwe kuna elimu, lakini kitu cha pili kuwe kuna namna ya kumuonesha namna gani tunafanya ambavyo si vizuri zaidi.
TR Msigwa, tukirudi katika upande wa malezi kidogo. Wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kiufupi tu, mavazi kwa watoto yana naweza nikasema kipindi mtoto yuko mdogo yana athari gani anapokuja kuwa mkubwa?
Hilo ni swali zuri sana na ni swali ambalo muda nafikiri sio rafiki, lakini baba na mama au baba lazima ajue anataka mtoto wa namna gani. Mtoto hatizamwi pale anapozaliwa, mtoto anatizamwa mama anayemleta yule mtoto, na mama ndio mkufunzi wa kwanza wa lugha. Kwa hiyo mama akiwa si makini, ujue mtoto hatakuwa makini. Na hapo ndo anapoanza mavazi, ndo anapoanza lugha, ndo anapoanza tabia. Kwa hiyo mama akiwa makini na akiwa ni mtu mzuri, jua mtoto anayezaliwa angalau wa chambo cha Zanzibari si haba, atapata nafasi fulani ambayo kidogo mtoto atakuwa na sura nzuri katika jamii Kana na ule umakini aliokuwa nao.
Shukrani sana Tiara Msigwa na nikutakie siku njema.
Asante sana.
Mtazamaji wa TR4 Media, ilikuwa ni Jitambue na 4A9 na imani utakuwa umejifunza vitu. Tumezungumzia masuala ya afya, matibabu, bila kusahau malezi pia kwa watoto. Ulikuwa nami Aisha Salum, lakini pia nilikuwa na Tiara Msigwa. Nikukumbushe, unaweza kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook unatupata kwa jina la Twalibu Msigwa, Instagram unatupata kwa jina la 4A9_jawabu_sahihi. Lakini pia nikukumbushe pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, uwe wa kwanza kabisa kupata mambo mbalimbali yanayojiri kila siku. Tukutane tena wakati mwingine.
Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9.